Ah, okay, asante dada Cute Malia kwa mchango wako, tumekusikia, lakini mimi nina maneno machache sana. Tamko langu ni fupi mno. Enough is enough, na wakati wowote tunatangaza vita kwa Samuya, tutarudisha mapigo kwa ajili ya utekaji, ubakaji na unyanyasaji, hata kwa wenzetu ambao mnakuwa mmewakamata mnawazuru, wakirudi huku ili mwanyamazishe, lakini tunawatia moyo kwamba tuko na nyinyi. Ni kwa bahati mbaya, kila siku nasisitiza usalama kwanza, lakini tusiogope. Na kwa sasa hivi tunawatangazia kwamba hatutaogopa, na muda sio mrefu, sisi hatuna maongezi marefu, tutarudisha mapigo kwa kila mlichokifanya. Basi subirini dozi yenu. Kama mnabaka watu, subirini dozi yenu, na kama mnaua watu, subirini dozi yenu. Hilo ndo tamko langu, enough is enough. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Chununu.
Asante, asante sana. Nasikitika lakini pia kwa ndugu zangu wengine ambao walitajwa kupanda hapa juu kuja kuchangia. Sijajua nini kimewakumba hawajapanda, lakini anyway, jamani, kama tunavyojua Watanzania, ndugu zetu waliouawa tarehe 29 Oktoba amesababisha Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo endapo hili jambo ambalo tutalikalia kimya itakuwa sio vyema kabisa. Kwa hiyo tunatoa tamko kwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye binafsi kama mwanamke ameyasikia yanayoendelea ya utekaji, ya uovu wote unaoendelea Tanzania. Yeye kama mwanamke hajaguswa kwa chochote, hajaguswa kwa lolote, kutoka hata kutamka, hata kukemea. Ina maana ni kwamba yeye ndo anayeongoza genge la wahuni la kufanya ufuska kama huo. Hasa sisi wanawake tunatoa tamko, kama wewe Samia Suluhu Hassan umeshindwa kutekeleza majukumu yako au umeshindwa kuwa kama mama ambaye umezaa watoto, umeingia leba ukazaa, basi sisi wanawake huku pamoja na mama zetu tutasimama kidete. Tutasimama kidete kupinga hayo ambayo umeyakataa wewe kuyapinga kama mwanamke. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukubaliana kaji, siwezi kwenda leba mimi nikaenda nikazaa mtoto wangu alafu nikaja akaja kuharibiwa na kina Mafwele na kina Abduli na kina Muliro na kina nani. Siwezi. Hicho kitu siwezi nikakubaliana nacho kamwe katika maisha yangu. Usifanye wanawake wengine wajute kuzaa watoto wa kiume. Usitufanye wasichana wadogo ambao tunahitaji kuwa na familia tukate tamaa ya kuzaa watoto. Na usifanye wanawake ambao wamezaa watoto wa kiume pia kukata tamaa, kwa nini nimemzaa mtoto wa kiume? Mtoto wa kiume akikamatwa tu kidogo tayari anaenda anafanya vitendo vya kifuska, anafanya vitendo vya kinyama, anapigwa, yani mpaka mtu siku anaachiliwa, yani ni yuko hoi. Samia Suluhu Hassan amekaa pale juu kwenye kiti, amenyamaza kimya, anakubaliana na uovu unaoendelea. So sisi wanawake tunapaswa kusimama kidete kukemea uovu wote unaoendelea katika nchi yetu. Hatupaswi kukalia kimya hata kidogo, hata tone. Maana wanaofanyia ufuska na unyama kama huo ni watoto ambao tumewazaa. Ni watoto ambao tumewalea kwa uchungu kama yalivyoenda Samia Suluhu Hassan akaenda akazaa pale leba akamzaa Abduli na wengineo na kina Wanu. Ni watoto pia. Watu wanazaa kwa uchungu. Unazaa kwa uchungu mwanao, unamlea kwa uchungu, unaenda unafanya vibarua vya kulima, umlee mtoto wako kwa tabu, umemsomesha kwa tabu, alafu leo hii anatokea tu mpuuzi mmoja anakupigia mtoto wako risasi. Anakufa mtoto wako. Kwa hiyo uovu kama huo wanawake kama sisi wanawake ambao tunazaa tunaingia leba, hatuwezi kukubaliana na uovu wa design hiyo.
Nizae mtoto wangu kwa uchungu, nikalime vibarua, yani na kama Tanzania kazi zilivyokuwa ni za shida, ninaenda ninalima, napewa eka ngapi afu nalipwa shilingi 5,000 10,000 ili kusudi yule mwanangu. Alafu mbaya zaidi naweza nikaa nimembeba pia mtoto wangu mgongoni, ninalima naye, nafanya naye vibarua vya kufua huko kwa watu, nafanya hivi. Alafu leo hii mimi nimemlea kwa shida, nimempeleka shule, alafu leo hii unakuja unaniulia mwanangu tu, yani unampiga tu risasi ama ameongea tu kidogo kukosea, wewe umemchukua, umempeleka, umempa kesi za uhaini. Shame on you. Shame on you Samia. Wewe ni mwanamke ambao kweli ambao umeenda leba ukazaa kabisa watoto ukasikia uchungu kwamba na wewe kwamba nashindwa kuelewa kama sidhani kama ni mwanamke. Ndio kama kuna mwingine ambao aliposema mchana utakuwa ufunuliwe ukaguliwe kama kweli wewe ni mwanamke ama la. Inabidi ukaguliwe. Maana sidhani kama kuna mwanamke ambaye ana roho ya kishetani kama ya kwako, kama ya Samia Suluhu Hassan. So hatuwezi kuvumilia uovu wa design hiyo. Kubakwa, unaendesha genge la wahuni la watekaji, watoto wa watu unawateka, unaenda kuweka kwenye maandaki, watoto wa miaka 20, 25 unawachukua, unamchukua mtoto wa miaka 25, unamchukua mtoto wa miaka 30, 35, mtu ana future zake ya maisha yake ya baadaye, unamchukua unampeleka wapi? Eti kisa amekukosoa wewe. Who are you by the way? Who are you? We nani ambao unataka ukae hapo? Mungu mwenyewe kuna muda watu wanamkosoa. Yaani kuna muda hata mtu Mungu anakaa anasema Mungu mbona mimi nimekuomba maombi mimi hujanijibu. Anafanya kumkosoa Mungu. Wewe nani usikosolewe? Wewe nani ambao unataka ukae hapo ukae kwenye kiti hapo juu ukosolewe? Wewe ni mwanamke kama wanawake wengine tu wa kawaida. Yaani kitu ambacho kimefanya wewe uonekane kwamba ni mtu ni kwa sababu tu hilo jina rais. Huna tofauti na wanawake wengine. Wewe una tofauti gani? Hakuna tofauti wowote. Kinachokufanya wewe uonekane kwamba sijui ni kama malikia ni kwa sababu unaitwa jina rais tu, ila huna tofauti na binadamu wanawake wa aina, hauna tofauti kabisa. Kwa hiyo wanawake, uoga tuweke pembeni pia. Hebu tuweke uoga pembeni, tukemee uovu unaoendelea. Wanawake tukisimama tunaweza. Wanawake tukisimama tunaweza. Tuweke kwanza uoga pembeni, tuweke uoga pembeni, tumkemee Samia na uovu wake anaofanya. Tukemee kweli kweli. Mimi na imani kabisa wanawake, endapo tutashikana mkono pamoja, tukakemea mambo yanayoendelea, maana wanaofanyia vitendo vya uovu ni watoto wetu sisi hapa wa kiume. Watoto tena mbaya zaidi watoto wa kiume. Unaendaje unanifanangu? Unanif ambaye nimemlinda kuanzia utoto mpaka amekuwa kijana, leo hii unakuja anakuwa hana nguvu za kiume kweli? Wewe kama mwanao Abduli ameshazoea yeye kashazoea, ni malezi yako uliomlea mabovu. Lakini mimi nimemlea mtoto wangu vizuri mpaka anakuwa, kisa tu amekamatwa amekuja magereza tayari ameshaenda. Samia Suluhu Hassan, uwe una hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu hata basi ya kile kitabu ambacho umekishika pale. Kuwa na hofu ya Mungu hata ya kitabu ambacho ulienda kuwapia pale utalinda wananchi, sijui namaliza. Yaani kwanza itoshe. Niseme enough it is enough, kama dada Jiji alivyosema enough. Enough. Imetosha kutunyanyasa Watanzania. Imetosha kutunyanyasa Watanganyika. Unatunyanyasa kupita maelezo. Hivi leo mtu wa miaka 25, kuna kijana wa miaka 25 huko wameenda wamemkamata eti sijui kisa kaongea nini. Kijana wa miaka 25 mdogo sana. Mdogo mno. Unachukua kijana wa miaka 25 Samia Suluhu Hassan unampeleka wapi? Eti kwa sababu unalindwa wewe. Unalindwa wewe, mtu mmoja unachafua, yani mtu mmoja unachafua taswira ya wanawake wote duniani. Wewe peke yako unachafua taswira ya wanawake wote duniani, wanaonekana wanawake wote ni mazuzu, wanawake wote akili hatuna. Utatukosesha mpaka fursa sasa. Samia Suluhu Hassan utatukosesha sisi fursa wanawake wenzio. Ina maana sasa hivi hata mtu ukienda ukiomba kazi mtu hawezi kukupa cheo cha juu. Ataona huyu ni mbumbumbu tu kama Samia Suluhu. Na wakati sisi tuko huku chini tuna busara zetu, wote tumetulia. Usituchafue sisi wanawake wenzio. Wewe kama umezoea uovu ni wewe ndio umezoea uovu. Huna huruma. Huna huruma kabisa. Huna huruma hata kidogo, hata kidogo. Utakubalije watoto wa wenzako wafanyie vitendo vya kinyama kama hivyo na wewe hali yako unasikia? Hujawahi kutoka hata siku moja ukakemea, ukasema kwamba jamani nasikia, hata kama ni kwa kusikia, hata kama ni uongo iwe ni ukweli. Wewe ni kama mama.
Toka sema bwana, mimi nasikia kuna swala la utekaji linaendelea Tanzania, wanaofanya uovu ni wakina nani? Wadhihirishwe dhahiri, watu hawajue, lakini umekaa kimya. Yaani ina maana kwamba umekaa kimya kwamba vinavyofanyika ni wewe ndo unatoa amri, wewe ndo unaotoa amri kwamba watu wafanyie vitendo vya kiovu. Samia Suluhu Hassan, lazima wanawake tusimame kidete kukupinga wewe na uovu wako, wewe na uchafu wako. Wanawake tunasimama kidete. Nasikitika sana kuona wanawake waoga kupanda hapa juu kuongea. Wanawake pandeni juu, hakuna kuogopa sasa hivi kitu chochote. Panda juu hapa, tema nyongo. Utaogopa mpaka lini? Unaogopa mtoto na huku mtoto wako anafika, na huku mauaji yanaendelea, watu wanatekwa na kubakwa na kufanyiwa vitendo vya kifuska kila siku, ukiwa unaogopa. Hali yako ukipanda hapa juu ukiongea neno linaweza likaponya taifa. Ukitoa neno lako mwanamke hapa juu linaweza likaponya taifa. Na ndio maana leo wameamua kutuachia hizi live wa wajabani, kwa sababu wakijua kwamba wanataka wasikie kwamba kero zetu ni zipi. Nyie tu hamjawasoma. Wamekaa kimya hapa leo, leo hawajatusumbua kabisa kwenye kutubani wala nini. Wamekaa hapa wanataka wasikilize, ehe, hawa wana kero gani? Ili kusudi baadaye watumie kama chambo kurudi mtaani huko kwenda kuwashawishi watu kwamba kuna moja mbili tatu. Msione hata wao sisi serikali nao ni mafala. Wamekaa hapa leo wanajua wanachokifanya, ndio maana leo hawajabani account.
Tulisema tutamia samani, tulisema tutamia Discord, ndio maana wametuacha, maana wanajua watakosa kusikia wanayotaka kuyasikia.
Si ndio? Ndio maana nasema leo, ndio maana wameamua tuache. Kwa hiyo jamani, wanawake tuamke, tusikubaliane na upuuzi wa Samia. Ufakaji tusikubaliane nao. Mimi naomba niishie hapo. Asanteni sana, nasikitika sana kuona wanawake mmekaa hapa chini, hampandi juu kuja kupiga nondo hapa eti mnaogopa mtakuja kutekwa. Kufa kupo. Kufa kupo jamani. Wewe upiganie haki usipiganie haki, kufa kupo. Ni bora ukapanda hapa juu ama ukafa kishujaa kuliko ukakubali ukafa kizembe. Panda hapa juu, piga nondo. Maswala unakaa chini hapa unaogopa kupanda eti kwamba sijui mimi nitatekwa, sijui nitafanywa nini. Panda hapa juu, kufa kupo tu. Iwe isiwe, upiganie haki usipiganie haki, kufa kupo. Kwa hiyo wanawake wenzangu jamani, pandeni hapa juu muongee yenu ya moyoni. Panda juu hapa, acheni uoga. Acheni uoga. Endapo tunampa Samia airtime ya kwamba tunamuonyesha ni uoga, hatuwezi kukubali.
Aya, lakini hapa chini pande kama umekuja mwanamke panda juu.
Jamani, asanteni sana. Nashukuru.
Sawa, tafadhalini jamani, tuongee, tuchangamke, tuchangie. Maimu, nadhani wengi ni wanawake wapo hapa chini, kwao tupande juu tafadhalini.